Anacurse dunia mara ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza alicurse Abel anauliwa na Cain. Ya pili anacurse anaitwa nani? Eve. Nini? Dhambi. Anacurse wanawake kuzaa, lakini kwa kuzaa anasema ni baraka. Lakini tena ya pili kwa sababu anasema mkizaa mtajaa dunia na anataka hiyo.
Dunia.
Ya pili anacurse nchi kwa sababu Adamu alifanya nini? Alikubalia dhambi. Sawa? Hiyo ni curse ya kwanza inachukuliwa kama format ya kwanza. Ya pili alicurse nini? Dunia ya kwanza. Curse ya pili anacurse wakati Cain anaua Abel. Anasema kwa sababu damu imemwagika kwa nchi, nchi kwa Cain haitatoa mazao. Hapo Cain akatengeneza the first city. Cain ndio mwanzilishi wa hizi city. Naambiwa toke city. Kwa sababu hukumu ikianza, Mungu anaenda kujudge kutoka kwa Abel na Cain. Study ya Bible so perfect from Genesis mpaka Revelation, judgment inaanza hivyo tu. Cain akawekewa mark, sisi mwisho tunawekewa mark. Wale ambao wanataka Yesu wanawekewa seal kwa sheria na unabii, spirit of prophecy. Wale ambao wanataka dunia wanawekewa mark ya nini? Ya roho ya beast. Unafikiria kama beast, unavaa short skirt na kula vibaya, au hauna matarajio kwa Mungu. Unaona Mungu ni kama chance. Philosophy ina reason hivi, sikieni vizuri. Inasema wisdom is, can you imagine? Biblia inasema wisdom, the fear of God is the beginning of philosophy mzee. Daktari na dada wetu anasema the Church of Roman is established by philosophy. Shida yako kama bado hujui. Na hao ndio wanafundisha Waadventista saa hii. Wanabadilisha. Na mwisho, tuko wapi pale?
Ni 6:19.
Sawa, tuko katika 6:19 Genesis. Amepata pale.
Na katika kila ya safina
Wawili wa kila namna wanalete kila namna, hao ni yeye aliwaumba.
namna walete ndani ya safina, wahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke.
Twende. Alafu wahifadhi pamoja naye. Twende.
Na katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili na kila namna watakuja kwako ili wahifadhi.
Ehe. Twende. Basi.
Ukajitwalie chakula cha kila aina,
Ehe.
ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanya nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao.
Twende.
Ndivyo atakavyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyoviamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Haya, sasa nataka penye sasa Nuhu anaambiwa sasa aleta hao wanyama. Aleta wanyama. Nataka penye kuna beast ambao hawakukubaliwa waingie pale. Hiyo. Tuishi basi. Haya. Nilikuwa naelezea wakati and what? Thistles and thorns. Mnakumbuka hiyo maandiko? Yaani Genesis 3. Angalia 3:18, 16, 18. Anasema the earth is cursed, it shall bring forth thorns and thistles. Sawa? Hiyo kazi si ya Mungu. Curses ni za nani? Wewe. Curses ni za nani? Shetani ndiye ako na power ya kucurse, ya kufanya watu wakufe, shetani anaachiliwa. Can you imagine? Umetengeneza magugu. Roho nabii anasema weeds are the result of amalgamation.
7:2.
Ameipata hiyo. Amalgamation of plants. Amalgamation. Noxious plants, unaweza andika hapo. Noxious plants is the result of amalgamation ni GMO. Shetani amefanya GMO Genesis. GMO inaisha end time. Ukiona GMO inakuja end time, ujue ilikuwa Genesis. Study your Genesis vizuri. Unaona ndio hiyo. Sawa? Haya, tuko wapi pale?
Wanyama wale ambao Nuhu alikubalia waingie katika safina. Fungu la 10, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, safi peke yao, safi ngano.
Inasema safi walio nini? Hiyo ndio kitu ujue. Safi si mambo ya Ati nguruwe ilikuwa si safi. Nguruwe si safi kwa namna ya kukula, lakini ni safi kwa sababu Mungu ilikuwa ni the sin of Genesis. Wana change the image of man, the glory of man. The image of God, the glory of man. Hiyo ndio ilikuwa test ya Ten Commandments. Wakaanza kuworship Mungu, wakaanza kuworship man na creation. Sisi end time watu wameshajua, oh, alitufanyia hivi hivi hivi, watu change hiyo sheria. Malizia. Namaliza sasa.
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama walio safi wawili wawili, mume na mke.
Ehe. Twende. Walio safi walio wawili, mume na mke.
Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
Twende. Ili kuhifadhi nini?
Hai juu ya uso wa nchi yote.
Mbegu. Hiyo ndio test. End time, hiyo ndio kazi tuko nayo. Na ni kwa nini nimeleta hiyo hoja? Ni kwa sababu kanisa haitakuwa na magugu na nini? Ngano. Wakati inakaribia close of probation. Mkisikia tu ecumenical movement, watu wanarudi kinoma. Wakristo hawarudi, wanasonga mbele. Hiyo ndio test tuko nayo Waadventista. Malize.
Inamalizia ikisema,
Safi
tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
kabisa.
Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.
Wachia hapo. Point ni umesikia wanyama ni wasafi, wasafi na ni saba. Sasa wewe kama umekaa tu, oh, kanisa ni safi, itakuwa vichafu tu. Amusha kichwa. Turudi pale tumalize, tunamaliza sasa. Hapa kuna wale ambao wanateuliwa. Namaliza na somo la Ufunuo 14. Nimeambiwa saa imeisha sasa. Ufunuo 14 imepita na dakika 3. Haya, Ufunuo 14:1.
Biblia inasema, kisha nikaona na tazama,
Natazama
huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni.
huyo mwana kondoo. Watu wanadhani mwana kondoo si Yesu. Sikia tu Yohana 1:29. Yohana mwenyewe anakupea maana ya kondoo. Sikia John 1:29. Sikia, malizia.
John 1:29, Biblia inasema hivi: siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Inamaliza. Anamwona Yesu akuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na Yohana akiongea, shikilia, wachilia hapo, fungua Yohana hiyo 3:31.
3:31 Yohana.
Anakaribisha Yesu kwa nini? Sikia.
Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote.
Yeye ajaye kutoka juu. Anzia hiyo 3.
30 inasema, basi hii furaha.
John chapter John, sema John chapter 1.
John 3 30 to 31.
John 3 30 to 32. Twende.
Basi hii furaha yangu imetimia,
Sasa John amemaliza kazi. Kazi gani? Twende.
yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Twende.
Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote.
Twende.
Yeye aliye wa dunia, asili yake ya dunia, naye anena mambo ya duniani.
Twende. Haya.
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Twende. Malizia hapo.
Yeye yale aliyeyaona na kuyasikia ndiyo anayeyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake.
Twende. Hiyo ndio Yesu, huyo ndio Yohana anaongea kuhusu Yesu. Hii mwili na hii akili ya kawaida haitamkubali. Lazima ukufe, mwili ishe. Acha nisome quotation ambayo apiko hapa ya Early Writings. Kitabu ya kwanza imepigwa pale. Early Writings. Ukisikia vitabu za kwanza zisome SDA. Soma hizo vitabu zinaonyesha mwisho wa SDA. Soma Isaiah 46:9. Hiyo ni principle rule. I'm the Alpha and the Omega. I'm the first, last. The beginning, I'm the last. Sawa? Hiyo rule. Isaiah 46 verse 9 and 10. Then kuje nisome quote. Nimalize na hii quote.
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo za zamani SDA ikianza ama dunia ikianza.
maana mimi ni Mungu,
Kwa mtu wa nje ambaye amekuja kwa imani mgeni, kumbuka jinsi dunia imeanza. Na SDA, kumbuka vile SDA ilianza.
Twende.
wala hapana mwingine.
Ehe.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Anatangaza mwisho, anatangaza mwisho tangu mwanzo.
tangu mwanzo, tangu mwanzo,
Anaanzia hapa kutangaza hizi vitu.
na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama,
Hapa. Tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka. Akisemaje? Sasa kwa Isaiah 28 30 walikuwa wanasema wanashauri shauri yao, lakini hawaangalii shauri za Mungu, advice ama counsel. Malizia.
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Atatenda mapenzi yake hata kama ni video kwa sanctuary. Unamaliza na quotation iko hapa. Inasema kuna watu wanasema, oh, Dada White alikuwa filosofia, oh, Dada White, oh, class 3 mgonjwa, ako na autism, amegongwa hapa mama mpaka kana autism mpaka 17 years. Wakiomba wakipiga magoti akapona. Akaonyeshwa Biblia kwa vision. Akaambiwa chagua kifunguu. Aliona vifungu ya gold, silver, chagua kifunguu. Hapo ndio Dada White hiyo ni Early Writings page 258.3. Hebu soma vitabu ni mingi. Class 3 drop out, akasahau kuandika, mgonjwa, amepotea, zikarudi zote perfect. Kaanza kuandika, anaambiwa andika, anaambiwa andika. Mkono inasonga. Twende. Anasema hivi, I saw a company who stood well guarded and firm, giving no countenance to those who will unsettle the and what nisome tena. I saw a company who stood well guarded and firm, giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body. Of the body. Hiyo. Anaendelea. God looked upon them with approbation. Na furaha. God looked upon them with approbation. I was shown three steps. Ndio hizo. Nimeko hapa. The first, second, and third angels' messages. Said my accompanying angel, woe to him who shall move a block or stir a pin of these messages. The true understanding of these messages is of vital importance. Kivyelewa. Vital. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received. Destiny yako, wenye utaipokea. I was again brought down through these messages. Nasikia ni accompany angel, not Jesus. Angel wanafanya kazi, Jesus ako pale. Haya, anasema hivi. And saw how dearly I was again brought down through these messages, and saw how dearly the people of God had purchased their experience. It had been obtained through much suffering and severe conflict. God had led them along step by step until he had placed them upon a solid and immovable platform. I saw individuals approach the platform and examine the platform. Some with rejoicing immediately stepped upon it. Others commenced to find fault with the foundation. Kuna watu watakuwa hapa wanasema, mimi venye mnahubiri mimi sitaki.
Ambao walijitoa kwenye uwanja na huenda hawajajiandaa kwa ubatizo, ama si ndivyo? Hao nao tungependa pia wakae karibu tu. Washiriki, naomba washiriki msimame, muone ni wapi mtakaa ili tuone vile tutajaribu kusaidia kundi la Mungu. Songa mwisho, kijana wangu, songa pale mwisho. Hakuna mtu. Songa. Haya, na wewe ingia hapo. Ingia hapo mama. Nataka tujue ni wangapi wa ubatizo, tupate hesabu yao yote. Karibu ndugu yangu, kalia hapo. Ya. Hao ni karibu, hao wako kwenye ubatizo. Hao ndio nataka nijue ni wangapi, na kama kuna wale ambao, kuna wageni wetu ambao wamejitoa kwa uwanja, hebu inueni mikono juu nione mko wapi. Wageni ambao mmetoka kwenye uwanja pale, Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe. Hao wa ubatizo nataka nione. Hebu simameni, simameni, simameni wale ambao mmejitoa kutoka kwenye uwanja, simameni. Simameni miguu tuweze kuwaona.
Andika kwenye kitabu, hebu andika hao majina yao ili tuone ni kina nani tutakaopigia simu, maana kuna watu wako njiani wa ubatizo, tuweze kuona ni wangapi, tusianze kukupigia simu ukiwa umekaa chini, ama si ndivyo? Hebu jina lako liandikwe pale, tuanze kuwashughulikia wale ambao hawajafika, maana kuna wengi ambao hawajafika, na ili tuweze kuwa na majina tuanze kupigia hao hawajafika ili tujue ni wangapi, ama si ndivyo? Maana ni watu wengi wamejiandikisha kwa ubatizo. Tungependa tuweze kujua waliojiandikisha ni wangapi. Bwana awabariki. Hakuna kitu chenye furaha kama kujitoa kwa Bwana wetu wa mbinguni. Na hatua ya kwanza ndiyo hii ambayo mmefundishwa. Hatua ya kwanza ndiyo hii. Unaamua hapa, hii ndiyo safari ya kwanza. Hii ndiyo safari ya kwanza ya uamuzi. Umeamua sasa hapa. Umeamua kifo cha Yesu msalabani. Yesu alikufa hapa. Hatua ya pili, baada ya kukubali kufa pamoja na Yesu, unaingia kwa ubatizo. Hii ni hatua ya uamuzi. Umeamua, umeanza safari. Baada ya kuamua, umeanza safari. Hatua ya pili ni kuingia kwa ubatizo. Hatua ya kwanza umeingia katika horo hii. Bwana asifiwe, ama si ndivyo? Kwa hivyo uamuzi ni kuanzia hapa. Hatua ya pili ndio hii, kuingia ndani ya maji mengi, kuanza safari, ili Roho wa Mungu apate nafasi kufanya kazi ndani ya, maana umetangaza, umekuwa na uamuzi, na hatua ya kwanza ni ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Asante. Majina mumeandika kwa haraka. Kitabu muitembeze kwa haraka. Si McDonald uko nayo? Harakisha. Watu wasisimame sana. Tuendelee na nyimbo, tuendelee na nyimbo, tuendelee na nyimbo.
Chorister. Chorister. Chorister.
Niende pale kwa swimming.
Oh,
Sawa sawa. Niwaambie.
Chorister.
Wanaingia kwa registration ndio waende kwa ubatizo.
Unajua mzee,
Naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite, sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu Bwana, nakuabudu ewe Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine, ewe Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite.
157. Mfalme yu mlangoni, mfalme we go.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao watawakusanya. Yuaja, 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 yuaja. Mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, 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 yuaja. Mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
85, 85, salama tumepita safarini juma hii. 85. Salama tumepita, salama we go. Salama tumepita safarini juma hii, tuende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupate na pendo. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusali Baba, tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana, utamu tusikize, wa raha ya milele, utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe, mioyo yetu vyakula utulishe.
Asante kwa nyimbo za kumsifu Baba wetu. Asante kwa nyimbo za kumsifu Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu tunaendelea na ibada. Masaa haya ningependa wale ambao ni wa ubatizo, tutaanza safari. Tutaanza nini? Tutaanza safari ya kutoka. Nataka nione nani jikoni wetu, hebu simameni mahali mlipo, na wa kutoka Kitengela, sijui kama wamefika, hebu niitie.
Aliye pale nje, niitie mtumishi wa Mungu yule ako pale nje.
Ita ule mtumishi. Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe 130. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kama tulimwomba Mungu atasikia. Una dhiki na maonyo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu huwezi kuendelea? Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata Msujudieni kote kote msifuni na enzi mpeni, enzi, enzi mpeni, enzi na enzi mpeni. Sisi na wao pamoja tumo sifani, tumo sifani milele, sifani moja ni enzi mpeni, enzi, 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 enzi mpeni.
Asanteni, ningependa wale ambao wako kwenye wa ubatizo mtoke polepole, msimame, tuanze safari polepole, teremke chini, tunaenda hapa karibu tu, si mbali. Sisi ndio tutawaonyesha. Bwana asifiwe. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishie mahali pa juu mbinguni. Baba, ni wakati wa pekee wana wako wamekuja kuanza safari ya kwanza. Baba, hawa tunawaandaa kama vile mtumishi wako Yohana aliwapeleka katika ubatizo wa maji mengi, na hii ndiyo kusudi na mapenzi yako wana wako ambao wamekanyaga hatua ya mbele kuzaliwa mara ya pili. Baba wetu wa mbinguni, tunapowaandaa masaa haya, hebu jambo hilo liweze kutendeka kulingana na ukamilifu wako. Sifa na utukufu ziendelee kupanda kwako katika hali hii ambao ni huduma Baba ulituachia tuweze kuifanya, ili tunapohubiri Injili tuikamilishe kupitia kwa ubatizo. Sifa na utukufu Mfalme ziweze kupanda kwako masaa haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Ningependa tuanze kwa, kuna wale ambao wataenda pale, kuna wale wataachwa. Hatutaenda wote, si ndivyo? Wale wachache mtaanza safari tuende, wale wengine mtaendelea tena uimbaji, na baadaye kwa wana watamaliza tutarudi. Si ni sawa sawa? Hebu tuanze safari, kila mtu bebe nguo zake, tuanze safari ya kutoka nje pole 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 pole. Naweza kuongoza kundi kama kuna mmoja anataka kukimbilia nguo kwa nyumba, akimbie na pikipiki na aje kwa haraka kabla kila mtu akamate nguo zake, tuanze safari. Kila mtu akamate nguo zake, tuanze safari.